KURWA NA DOTTO wote kwa pamoja wameshirikiana na wanakijiji na kuweza kushinda ugonjwa hatari wa MARALIA.
Wali gani mwanafamilia wa Kim Swahili Channel, nikukaribishe tena kwa moyo mkunjufu katika chaneli hii maridhawa ya hadithi za Kiswahili. Lakini kama bado hujajiunga na familia hii kubwa ya hadithi za Kiswahili, basi hakikisha unabofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bonyeza kikengele kitakachojitokeza, kimombo hujulikana kama bell notification. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu mpya kila tutapokuwa tunaziweka hewani. Karibu siku ya leo ni kusomea kitabu kingine kizuri kinachojulikana kama KURWA NA DOTTO washirikiana na wanakijiji na kushinda ugonjwa hatari wa MARALIA. Uko nami msimulizi wako nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakimu Shakuru. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii maridhawa. Hapo zama za kale palikuwepo na kijiji kimoja kilikuwa kinajulikana kama Mwanandege. Mwanandege kilikuwa ni kijiji ambacho mwanzo kilikuwa kikipigiwa mfano kwa uzalishaji mkubwa wa chakula. Wanakijiji wake hakika taabu ya chakula hawakuwa nayo hata chembe, maana chakula kilikuwa cha kutosha. Watu wa kijiji kile cha Mwandege walifanya kazi kwa bidii na kila mmoja aliweza kujitosheleza chakula chake, kisha kila mmoja kuweza kufanya maendeleo ya kupigiwa mfano. Katika kijiji cha Mwandege hakika hapakuwepo mvivu hata mmoja. Watu wote walikuwa wakijishughulisha kwa kufanya kazi usiku na mchana.
Wanakijiji, mavuno ya mwaka huu ni ya kupigiwa mfano na vijiji vingine vya jirani vinatamani maendeleo tulionayo hapa katika kijiji cha Mwandege. Kama mnavyofahamu, tumevuna tani nyingi sana za mpunga, tani nyingi sana za mahindi na tani nyingi sana za uwele na mtama. Sasa kila mwanakijiji naamini ataendelea kutengeneza kipato chake kikubwa sana na familia yake itaendelea kuwa madhubuti kabisa, kwani swala la chakula sasa katika kijiji cha Mwandege sisi sio tatizo tena. Labda tatizo hili linaendelea kubaki kwa vijiji vingine, lakini sisi kama Mwandege tunaendelea kuwa washindi katika swala zima la kuweza kuzalisha chakula. Hakika tunabidi tujipongeze wananchi.
Tunakupenda sana mwenyekiti, wewe ni kiongozi mzuri.
Mwenyekiti, tunakupenda, wewe ni kiongozi mzuri. Bila wewe hakuna lolote lingeweza kufanyika hapa, na ya mafanikio yako yote ni sababu ya uongozi wako mzuri.
Mwenyekiti, tunakupenda sababu ya uongozi wako mzuri. Ndio maana kijiji cha Mwandege kila mwaka kinaibuka kidedea katika swala zima la uzalishaji wa chakula. Tumeweza kuwashinda vijiji vingine vyote. Hakika mwenyekiti, wewe ni kiboko.
Zilikuwa ni kauli mbalimbali za wanakijiji wa Mwandege walipokuwa wakijivunia mafanikio makubwa waliyopata katika mavuno ya msimu wa vuli. Maisha ya kijiji cha Mwandege hakika kwa wakati ule yalikuwa mazuri sana. Hakuna yoyote aliyotamani kwenda kuishi kijiji jirani, maana kijiji cha Mwandege kilikuwa kimesheheni nehema za kutosha. Mvua zilinyesha vyema, watoto wote wa kijiji cha Mwandege walikuwa na afya njema, kwa maana walikuwa wanakula milo mizuri na ya kutosha. Kisha wazazi wao nao afya zao pia zilikuwa njema sana. Wao pia walikuwa wanafanya kazi kwa bidii na kuweza kupata kipato cha kuweza kuimudu familia zao. Lakini wahenga husema hakuna marefu yasiyo na ncha. Siku moja katika kijiji cha Mwandege akaja mvamizi mmoja ambaye hakufahamu ametokea wapi.
Mvamizi huyu sio mwingine, ukimwona kwa umbo anaonekana mdogo sana, waweza kumkanyaga hata kwa kisigino. Lakini sasa ujanja wake ni mkubwa kuliko hata wa sungura. Tunaweza kusema hashikiki kirahisi. Mvamizi huyu kwa udogo wake, hakika unaweza kumdharau kwamba hawezi kufanya dhara lolote katika mwili wako, lakini ukubwa na nguvu alionao katika mwili wako hakika ni zaidi ya tembo 12. Mpenzi msikilizaji wa kitabu hiki Maridhawa, sasa na kufungulia ukurasa mwingine uweze kumfahamu mvamizi huu. Je, ni nani? Mvamizi huyu sio mwingine ni mbu aenezaye malaria. Hakika akavamia katika kijiji cha Mwandege, na kwa kuwa watu wa kijiji cha Mwandege hawakuwa na elimu kabisa kuhusu maambukizi haya ya malaria na wala basi, mvamizi huyu akaja kukivuruga kabisa kijiji cha Mwandege. Namna gani alikivuruga kijiji hiki cha Mwandege? Mbu huyu akaweza kuzaliana sana, wakawa mbu wengi sana wasio na idadi. Na kwa kuwa watu wa kijiji cha Mwandege hawakuwa na elimu yoyote kuhusu mbu huyu, basi yeye alikuwa akibisha hodi kila mlango wa mwanakijiji wa Mwandege. Usiku wakiwa wamelala fofofo, mbu wengi wakaanza kuzivamia familia zao, kisha kueneza ugonjwa hatari wa malaria.
Mke wangu, leo nimekuwaje? Jana nimelala nikiwa vyema kabisa, lakini nashangaa nimeamka asubuhi nakuta ngozi yangu yote na vipere.
Mume wangu, sio wewe peke yako, njoo nitazame na mimi.
Ah, kumbe na wewe unavyo pia. Sasa ni kitu gani hiki kinachangia kupatikana kwa hivi vipere? Wote hatufahamu. Ah, labda yatakuwa ni yale magonjwa ya ukoo.
Bila shaka mme wangu, ngoja tuendelee kusubiri tuone matokeo yake yatakuwa ni nini. Mvamizi huyu akaendelea kukivuruga kijiji kwa kufanya ila zake mbaya za kueneza ugonjwa hatari wa malaria. Kwa kuwa wanakijiji hakuna yoyote aliyojua elimu kuhusiana na mbu huyu, wao walimchukulia kama tu ni kiumbe cha kawaida, lakini athari zake walikuja kuziona baadaye. Malalamiko yakaanza, watu kuanza kujisikia vibaya sana katika miili yao.
Mke wangu, sasa nasikia nipo mnyonge sana na kila maungio ya mwili wangu yana maumivu. Pia kichwa kinaniuma sana, naoma za hapa na pale. Hakika najisikia mnyonge sana, sasa sina hata nguvu za kufanya kazi.
Mume wangu, sio wewe peke yako. Nimeenda hata nyumba ya jirani, nimekuta wana hali kama zako. Wanakijiji wote sasa hivi ni wagonjwa na hakuna yoyote anayefahamu ameumwa nini.
Ah, mke wangu, hili sasa litakuwa tatizo, na kama mnavyofahamu kijijini kwetu hakuna mtaalamu wa aina yoyote wa kuweza kujua tumeugua ugonjwa gani, lakini naamini tukiendelea kutumia mitishamba tunaweza kuuponya ugonjwa huu. Ah, tuendelee na kazi mke wangu.
Basi wanakijiji wote wa kijiji cha Mwandege, malaria ikaanza kuwashambulia barabara, na huzuni ulikuja kwa wale wote waliokuwa na watoto wachanga. Kila siku vikawa ni vilio katika nyumba.
Jamani, nimepoteza mwanangu. Alikuwa ndo kwanza na siku 12 amezaliwa. Sio wewe peke yako, mimi mwenyewe tu nimetoka pia kumpoteza mtoto wangu, na kidogo alikuwa ameshaanza kukua kidogo, alikuwa na miaka 3 sasa, lakini na yeye nimetoka kuzika jana. Hata mimi mwanangu yule nilikuwa nimempenda, ni wiki 2 tu zimekatika toka afariki dunia, lakini hatujui ni kitu gani hiki. Ai, Mungu tusaidie. Vifo vya hapa na pale vilivyotokana na malaria vikaanza kushamiri. Hakuna yoyote aliyofahamu elimu hii kabisa ya jinsi gani mtu anaweza kupambana na virusi hatari hawa malaria. Basi kila mmoja kwa nukta yake akaanza kutafuta ufumbuzi wa gonjwa hili, lakini juhudi zao zote zikaishia kugonga ukuta. Lakini wapo vijana kidogo walikuwa wameanza kupevuka, umri wao si wa chini ya miaka 9 wala 10. Vijana hawa sio wengine bali ni Kurwa na Doto. Siku moja wakiwa wamekaa katika kibaraza cha nyumba yao, mara wazo likawaijia. Doto, hali hii itaisha lini katika kijiji chetu? Sasa unaona kila siku vifo vinaendelea kutokea. Wazazi wetu pia wameondani wamelala wanaumwa. Shida ni nini? Kurwa, jambo hili litakuwa kubwa sana. Tunabidi tulifanyie uchunguzi tuweze kujua chanzo ni nini na suluhisho ni nini. Safi sana Doto. Basi leo tukienda kulala usiku, tujaribu kuamka usiku wa manane, tutazame katika kuta za nyumba yetu, naamini tutaweza kuona kitu. Bila shaka Kurwa, tutafanya hivyo. Doto na Kurwa wakaenda kulala. Usiku wa manane wakazinduka kutoka usingizini, kisha kuchukua kijinga cha moto na kuwasha katika kuta zao za nyumba. Doto, amka uone. Tazama hapa katika kuta za nyumba, unaona nini? Ah, ni wadudu wadogo wadogo, sijui ni nini hawa. Chukua huyo mmoja msigine ukutani tuone. Ah, ametoa damu, sijui na nini. Ametoa damu? Ndiyo, ametoa damu. Oh, Doto, nimekumbuka. Kipo kitabu kimoja niliwahi kukisoma, kilikuwa kina sura imechorwa kama ya mdudu huyu. Nimekumbuka jina la mdudu huyu alikuwa anajulikana kama mbu. Tulisoma kwamba mbu ni miongoni mwa wadudu wadogo hatari sana wanaoambukiza ugonjwa wa malaria, na ugonjwa huu ni hatari sana kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, pia hata kwa watu wazima pia. Ugonjwa huu sio ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa hatari sana. Kwa hiyo tunabidi tuangalie jinsi gani tunashirikiana na wanakijiji katika kuupinga ugonjwa huu hatari na kuupiga vita ugonjwa huu hatari wa malaria. Ah, mdogo wangu, nilikuwa sifahamu kabisa jambo hili. Sasa tukamwambie mwenyekiti kuhusu wazo letu. Sawa sawa. Kurwa na Doto wakazipiga hatua kwenda moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji. Hodi mtukufu mwenyekiti.
Karibuni sana watoto wazuri. Bila shaka wewe ni Kurwa na wewe ni Doto. Nawapenda sana kwa ukarimu wenu.
Mwenyekiti, tumekuja na wazo zuri sana. Unafahamu kwamba tunabidi tupambane kabisa na vifo hivi vinavyoendelea kutokea hapa kijijini, na njia pekee ni kuhakikisha tunaimarisha afya za wanakijiji hawa.
Wazo zuri sana. Mi mwenyewe nimejaribu kila njia, nimeshindwa.
Na hapa kijijini kama mnavyojua, wazazi wenu wengi wagonjwa. Kwa hiyo nimekosa ushirikiano kabisa wa kuhakikisha napambana na hivi vitu visivyojulikana.
Mwenyekiti, tumeshatambua kabisa kwamba huu ni ugonjwa hatari wa malaria kwa kupitia vitabu mbalimbali ambavyo tulivisoma kabla. Kwa hiyo lazima tuhamasishe wanakijiji jinsi gani ya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu hatari wa malaria. Vipo vitu vingi ambavyo vinachangia kuenea kwa ugonjwa huu. Moja ni kutolala katika chandarua chenye dawa, lakini pili ni kutofyeka vichaka vinavyozunguka katika eneo letu. Jambo lingine linalochangia ugonjwa huu ni kutuama kwa maji, yaani madimbwi. Na mwisho, ili tuweze kuepukana na ugonjwa huu, lazima tuharibu kabisa mazalia ya mbu, ndicho chanzo kikuu cha ugonjwa wa malaria. Kwa mwenyekiti, endapo tukivifanya hivi, hakika tutaweza kuishi katika maisha yatakayokuwa mazuri na kijiji chetu kitaendelea kuwa kama zamani.
Ni watoto mna akili sana na elimu kubwa. Hakuna mtu yoyote hapa kijijini aliwahi kuniambia maneno mazuri kama haya. Hili ni jambo la kufanyia kazi mara moja. Basi tuambatane wote tukawape habari hizi wanakijiji.
Wanakijiji wote wakaitwa. KURWA na DOTTO ndo sasa wakawa walimu wa kuanza kuelimisha wanakijiji jinsi gani wapambane na ugonjwa huu hatari wa malaria. Mwenyekiti yeye ndo akawa wa kwanza kuwakaribisha.
Ndugu wanakijiji, bila shaka mnafahamu ugonjwa huu jinsi gani ulivyoweza kuteketeza familia. Kijiji cha Mwandege mwanzo kilikuwa ni kijiji hatari sana kwa maendeleo, lakini sasa kimerudi nyuma na kuwa nafasi ya mwisho, na hali hii inachangiwa na watu kutofanya kazi kabisa, kwa maana sasa wagonjwa wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo sasa lazima tuanze kukabiliana na ugonjwa huu. Binafsi siujui sana ugonjwa huu, lakini tunao vijana wadogo hapa, mmoja anaitwa KURWA, mwingine anaitwa DOTTO. Watajitokeza mbele yenu na kuweza kutupa hii elimu kubwa walioibeba na kuweza kuangalia jinsi gani tunaanza kupambana na ugonjwa huu hatari wa malaria. Sasa KURWA na DOTTO, karibuni mbele ya wanakijiji wa Mwandege muweze kuwaelezea kile mlichokibeba.
Ndugu wanakijiji wa Mwandege, binafsi yetu hapa ni KURWA na DOTTO, bila shaka mnatufahamu vyema, na leo tumekuja kutoa elimu hii hatari ya ugonjwa wa malaria. Nia yetu ni kuhakikisha kijiji chetu cha Mwanandege kinarudi katika hali ya zamani. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia neno malaria, huu ni ugonjwa unaoenezwa na mdudu mdogo sana anayejulikana kama mbu, ambaye hufika kwako na kufyonza damu, lakini akimaliza jukumu lile la kufyonza damu hakuachi patupu, bali hukuachia virusi katika damu yako. Bila shaka wanakijiji nyote mnafahamu kwamba mlikuwa mkiamka asubuhi mnakuta mna mapele katika miili yenu. Hii ni moja ya yale maeneo anayokuwa anayatumia mbu huyu hatari. Lakini zipo njia mbalimbali za kuweza kumkabili bwana huyu mdogo kuliko wote, lakini mwenye madhara makubwa. Moja ya njia hizo ni kulala katika chandarua chenye dawa. Lakini njia nyingine ni kuhakikisha tunafyeka vichaka vinavyozunguka maeneo yetu. Lakini hakikisha vyombo vyovyote vilivyo karibu na nyumba yako havituamishi maji, kwa maana ni rahisi sana kwa mbu kuweza kuingia katika vile vyombo vilivyotuamisha maji kwa muda mrefu na kuweza kudhaliana. Lakini haitoshi, wanayatumia sana madimbwi kwa ajili ya kuweza kuzaa vitoto vyao, na baadaye vinakuwa vikubwa na kuwa mbu wakubwa ambao wanakuja kutudhuru sisi.
Kwa hiyo wanakijiji wa Mwandege, endapo tukilala katika chandarua kilichotiwa dawa, pia tukafyeka vichaka vilivyo karibu na majumba yetu, na kisha tukafikia madimbwi, hakika tukiyafikia yale madimbwi tunakuwa tumeharibu mazalia ya hawa mbu, na kamwe hatuwezi tena kupata maradhi. Basi wanakijiji, tukayafanyia hayo kazi, na hakika yataweza kuleta matokeo chanya.
Wanakijiji, mmewasikiliza vizuri vijana hao walivyoelezea kwa ufasaha. Sasa ni wakati ya yale yote tukayafanyie kazi sasa, na hakika yataweza kuleta mabadiliko makubwa.
Basi wanakijiji wote kwa pamoja walienda kufuata ushauri wa Kurwa na Dotto. Kila mmoja kwa nafasi yake akahakikisha anastahiki kile alichokifanya. Basi hakika walifanya kazi kweli kweli katika shughuli zima ya kupambana na ugonjwa hatari huu wa malaria kwa kufuata zile hatua muhimu ama kanuni muhimu: kufyeka vichaka, kufikia madimbwi, kulala katika chandarua chenye dawa, kuharibu madharia ya mbu. Hakika waliweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana.
Wanakijiji, hili ni jambo ambalo tulikuwa tulitarajii kabisa. Sasa Kurwa na Dotto wametupa heshima sana hapa kijijini. Tumeushinda ugonjwa huu uliotusumbua kwa muda mrefu, ugonjwa hatari wa malaria, na kila mmoja katika nafasi yake aendelee kupigana sana kwa kuzifata zile kanuni muhimu za kupambana na ugonjwa huu hatari wa malaria. Sio kitu rahisi, hakika tumefanikiwa, lakini kongele kubwa na pongezi kubwa tuzipeleke kwa vijana hawa wadogo, nao sio mwingine ni Kurwa na Dotto. Wametusaidia kwa kiwango kikubwa. Bila hawa hakika kijiji hiki kingebaki bila yoyote. Na nyinyi wanakijiji, kwa kukubali ushirikiano, hakika tumeweza kuushinda ugonjwa huu hatari wa malaria. Nawashukuru sana wanakijiji, nawashukuru sana Kurwa na Dotto.
Kurwa na Dotto wakaibuka kidedea kwa kutimiza ndoto yao ya muda mrefu ya kuweza kukiokoa kijiji cha Mwandege dhidi ya adui mkubwa mbu aenezaye malaria. Na kifunga kitabu hiki kwa kuhitimisha na maneno haya: tuendelee kupambana na ugonjwa wa malaria. Hakika malaria inaua. Aliyokusomea kitabu hiki sio mwingine, ni msimulizi wako nguli wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine, anajulikana kwa jina la Hakim Shakuru. Unaweza kunifata katika mitandao yangu ya kijamii, Facebook natumia Hakim Shakur na Instagram natumia Hakim Shakur. Na kama bado hujajiunga na familia hii ya hadithi za Kiswahili, hakikisha unajiunga leo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya kikengele itakachojitokeza. Hii itakusaidia kuwa napata hadithi mpya kila tupokuwa tunaziweka hewani. Tukutane siku nyingine. Asante kwa leo, ubaki na wakati mwema.